Kumbukumbu la Torati, na tulisema mtu anakuwa na Bible na anakuwa na kalamu ya kuandika, anajua Mungu atatubariki. Bwana apewe sifa. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza hapo verse 1. Nataka kuongea kuhusu kutii na kukaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Na ile maneno nataka kuongea siku ya leo, nataka kuongea kutii na kusikia sauti ya Bwana. Wacha niwasomee Kumbukumbu la Torati au Deuteronomy 28 verse 1. Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Utakaposikia, wacha nirudie. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kufanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Wacha tufike hapo sasa. Amen. Utakaposikia sauti ya Mungu wako atafanya utukuzwe duniani. Amen. Wakati utakaposikia Jehova, hii dunia tuko ya Kenya, utakuwa na jambo moja, utakuwa na kibali. Somebody sema amen. Favor. Jambo ya pili, Mungu atafanya ujulikane. Haleluya. Jambo ya tatu, utakuwa paka na breakthrough. Hizo ni pointi tatu. Bwana apewe sifa. Utakaposikia sauti ya Mungu wako, kuna mambo itafanyika na kuna mambo Mungu atafanya siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na ningeomba ya kwamba kwa sababu naona asa hawajaingia, usikubali mtoto tupita pita hivyo, ukiona kakipita unakashika. Mungu atakubariki sana. Hiyo ni jambo moja. Tuendelee mstari mwingine wa pili. Kabla tufike wa pili, kuna mahali inasema atakapo kutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hiyo ni Mungu anasema. Verse 2. Na baraka hizi zote zitakujalia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna blessings, kuna baraka Mungu ataachilia. Bwana apewe sifa. Kuna baraka Mungu atafanya. Kuna baraka Mungu atatenda. Kuna baraka Mungu atafungulia watu wake. Bwana apewe sifa. Na hizi baraka ni kama nani, kama gani? Ukianza kufikiria blessings. Kuna kitu moja inaitwa amani, peace. Unakuwa na amani. Kitu kingine, sisi zote, si zote ni matajiri. Bwana apewe sifa. Wakati unaamuka unasikia kwamba wewe si mgonjwa, unaamuka unaweza hata kunywa chai na iende kwa tumbo, wewe jua wewe Mungu amekubariki. Somebody sema amen. Unaweza pata ya kwamba saa zingine husikii vizuri. Kuna mtu ako hospitali hawezi kula, hawezi kunywa, lakini wewe Mungu amekupatia ushindi, uko na furaha, uko sawa. Ukijisikia hivi, uambie uende marathon, utakimbia. Ni kuonekana ya kwamba kuna zile baraka Mungu atatujalia wale watu watakaomwamini. Haleluya. Wale watakaa na utakatifu. Na ndipo nimekuja nikwambie siku ya leo, asubuhi ya leo, ni vizuri usikie sauti ya Mungu wako, Baba yako, ule aliyekuumba, anaitwa Jehova, anaitwa neno la Mungu, anaitwa mfalme wa wafalme. Huo ndiye Yesu tunayemwamini siku ya leo. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Hiyo ni jambo ya maana sana kujua kuna baraka, lakini si wote wale watakaposikia sauti ya Bwana. Mwathani arogocwo. Wakati umekuja kwa Kristo, ni mambo gani unastahili kufanya? Commitment, kujicommit, unajicommit kwa Mungu. Ukisema wewe umeokoka mpaka ujicommit. Unajua kufanya dhambi ni vibaya, hiyo mambo unaondokea. Kama kuna kazi inafanywa kanisani ya Bwana, jicommit na kazi ya Bwana. Kama wewe ni muombaji, fanya mambo ya kuomba. Kama wewe ni mwimbaji, jicommit na kazi ya Mungu. Mungu ataona ile kazi unafanya. Kama Kuaga usher wa kanisa, endelea kufanya. Kama wewe ndio unakuaga ukikuja kanisa kuosha, jicommit hiyo kazi, hiyo kazi na baraka, kuna milango yako itafunguka. Wacha niwaambie kasample kamoja. Kuna jamaa hakuwa kazi na ni kwa miezi kadhaa, alikuwa anakuja na mtoto wake kanisa, wanakuwa na wakati wa kuosha kanisa. Bwana apewe sifa, wanaosha na mtoto wake. Na siku moja kwa neema ya Mungu jamaa akaitiwa kazi. Wakati aliitiwa kazi na ule mkubwa alimuuliza, unataka nikulipange pesa ngapi? Si yeye mdosi anasema pesa fulani salary, ni mdosi alimuuliza, unataka nikulipange pesa ngapi? Akasema, na Mungu akampatia breakthrough na akaingia kazini. Kazi ya Mungu sio bure, kuna kutetewa. Wacheni niwaambie, ukijua uzuri wa kuokoka, ujue tu uzuri na utamu. Bwana apewe sifa. Kuokoka ni kitu ya maana. Juu Mungu anakutenganisha na mambo ya dunia ile iko. Unakuta ya kwamba uko na breakthrough. Unakuta ya kwamba wale watu unapatana nao ni watu wazuri. Sijui kama umepatana na mtu akikuwa amekunywa. Juzi nikatoka hii Kiambu Road. Tulikuwa tumetoka upande wa Kikuyu tumekuja. Kulikuwa na kamvua pale Githogoro. Nikasikia huruma sana. Jamaa amekunywa, mto umejaa. Anaingia kwa mto, maji inamfika hapa, na hata saa hiyo hajui ako wapi. Hata niliona kama pombe iliisha. Wakati aliingia chuku, akaingia, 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 akaenda kutokea. Nikasikia paka nimemhurumia. Nikasema oko kama ni my brother. Nikasema sasa si ni mtoto wa mama. Nikakuwa na zata roho ya father. Nikasema si Mungu tu tusaidie. Hata zile biashara tunafanya, tusifanye biashara zingine za kuuza pombe. Bwana apewe sifa. Unaambia Mungu akupatie biashara iko na baraka, haitakuwa na laana. Haleluya. Na zingine ni vizuri kuambia Roho wa Bwana, Baba nisaidie, elekeza watoto wangu mahali watafika, wafike katika destiny. Elekeza watoto wangu wakuwe watoto wazuri. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wakati mama anabeba mtoto, hajuangi baadaye atakuwa namna gani, lakini ni vizuri kumuombea akuwe mtoto wa baraka. Mwathani arogocwo. Hebu sikia mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo yako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na udogo wa kondoo zako. Bwana apewe sifa. Ni kuonekana ya kwamba wakati utakaposikia sauti ya Bwana, watoto wako ule umebeba. Amen. Wakati utawapokea watakuwa wa baraka. Amen. Umesikia mtu akijivuna? Najua, sorry to say this. Mungu anisamehe. Amen. Unaweza kuta saa zingine mtu ako na ile tasema ni pride au ni kufurahia. Akitoa ushuhuda anasema my son ako university. My daughter ni doctor. Huyo mwingine watatu ni engineer. Wa nne alienda Canada akarudi. Haleluya. Unaweza kuta mtu mwingine ni furaha, lakini mtu mwingine akiongea atasema ako na maringo. Bwana apewe sifa. Lakini ako na that happiness kuona watoto wake vile wanaendelea. Mungu akikuwa mbinguni, sikia hii, anatutakiaga mazuri sisi washirika, sisi watoto wake tumeitanishwa na jina la Yesu. Mungu anakuaga akitutakia mazuri. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Kila mtu ako hapa, my friend, wakati kanisa inajitolea, ukikuwa unapenda, wakisema wanatoa 10,000 na wewe unatoa. Usichukie Mungu, usicomplain, usione kama Mungu hakupendi. Wakati wako unafika, utakuwa na testimony. Bwana apewe sifa. Kama leo niko na testimony, nikikuwa tu nimesimama hapa, kuingia tu cha testimony ikaingia, kuingia tu. Haleluya. Unafikiria Paul, utumie landlord wako pesa, alafu ukute amekurudishia zingine, ni kawaida. Kumrudishia pesa ya rent, alafu aguswe na Mungu akurudishie zingine. Hata hatujaongea naye, nimeona amerudisha, nasema haleluya. And landlord, na Mungu anasemaje?
Haleluya. Saa zingine ni vizuri wakati unafanya kazi ya Bwana utakuta mambo mengine Mungu anakutetea. Ukienda shule unapata kuna mtu alikuja akalipa school fees. Unaenda unauliza ticha, niambie deni yangu ni gani? Naambia huko hauna deni. Unaweza anza kubishana, si wewe uende home. Bwana apewe sifa. Ukiambiwa huna deni, enda home. Hata sasa hivi tuko hapo, Mungu anashughulika. Agi anashughulika. Anashughulika poa. Mungu anajua vile watoto wako watakaa. Ile kitu muhimu sana. Seek the kingdom of God first. Hiyo ingine tarajia Bwana vile Mungu atafanya, anajua. Na amesema ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana atabariki uzao wa tumbo yako. Hata nikikaa vizuri, my son atakuwa na breakthrough, akienda mahali anakubalika. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mmoja nilitoka maombi Ngong, na kulikuwa huko 204. Kutoka maombi nilikuwa naishi baba dogo, na ile kanyumba nilikuwa nikikaa, nilikuwa nakaa kanyumba mabati. Na siku moja wakora walikuja. Wakati huo nilikuwa nimenunua kale kativi kadogo kale, unaona ile kativi kadogo ya mgongo. Sasa challenge, wakati huo ndio nimenunua TV, kulikuwa kumetoka nyimbo za Geduka. Eh? Kai kulimenya kana pia. Haleluya. Sasa wakati ya nyumba nilikuwa nikiworship kwa nyumba, sana sana sikuwa nasoma neno, nilikuwa sana napenda TV sana. Na hizi vipindi za Nigeria. Si unaziona vile mnazipenda, hata mwezi soma neno. Sasa nilikuwa wakati ule nikifuata zile maneno. Na wakora siku moja walikuja usiku. Na wakora wanakujaga wakati umeingia sana kwa maombi. Juu nilikuwa nimetoka Ngong. Nikasikia nyumba imepigwa teke, nikaambiwa nyamaza, nikaruka kwa kitanda. Si unajua kanyumba kashigo vile mtu anaruka kwa kitanda. Nikaambiwa nyamaza, nikapiga duru kama dada, nikapiga duru sana. Lakini nilikuwa nikiuliza Mungu, kwa nini Mungu nimetoka maombi na wakora wakakuja? Wakati umekuwa ukitafuta Mungu sana, ili Mungu akupeleke level nyingine, kuna kujaga majaribu. Bwana apewe sifa. Unaweza toka kwa maombi ukute nyumba imefungwa. Unaweza toka kwa maombi usikie paka watu wa kwenu wamekuchukia kwa sababu kuna mapepo umepigana nayo. Bwana apewe sifa. Lakini kuna ufunuo nilipata wakati nilitoka kwa maombi, kwa stage nikiteremka, kila mtu wote alikuwa ananisalimia na pesa. Pastor umepotea, nisalimiwa na pesa, asalimiwa na pesa, na shida vile kunaenda. Lakini after siku kama tatu wakora wakanihamia. Bwana apewe sifa. Nataka nikuambie siku ya leo, utakaposikia sauti ya Mungu Baba utakuwa na breakthrough. Haleluya. Kule unafanya kazi utakuwa na promotion, utakuwa na funguka, unapata mambo inakufungukia. Haleluya. Watu wengine mlikuwa mnasoma nao, Mungu anawakomandi wanakutafuta. Bwana apewe sifa. Mahali ulikataliwa, unakuta ya kwamba Mungu ameachilia breakthrough, na ukiona watu wanapelekwa level ingine na Mungu asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Piga Yesu makofi mazuri. Naishi ya kwamba naongelesha mtu atapelekwa level ingine, mahali alikuwa amekataliwa, sasa ameanza kukubalika. Haleluya. Verse 5. Tunasoma Deuteronomy 28, sasa tuko verse 5. Nitalibariki kikapu lako. Kikapu ni nini? Kikapu. Mnapata ufunuo wa kikapu aje? Kikapu. Kikapu mimi naona ni mahali unaweka pesa. Haleluya. Utakaposikia sauti ya Mungu, hautakuwa ukiweka macoins zile masilingi. Na Mungu ni mwaminifu. Masilingi ilikosa pale. Kuna ingine jana nilitoa mahali ikabidi niweke tu na si maringo, nilisema hii masilingi haitakaa kwa gari hii. Hii inaleta umasikini hii. Nikaitoa. Saa zingine ni vizuri kuamini Mungu na pia Mungu nipeleke level nyingine. Hata unaambia Mungu saa zingine, Jehova, sitakuwa nikitoa sadaka ya macoins. Mungu nipeleke level nyingine. Nitakuwa nikitoa 1000 na unajiandikia. Ukiangalia zile pesa unatumianga kutoka Monday mpaka Sunday. Amen. Kama kwangu mkate inatokaga 65. Na watoto wangu wanapenda sana mkate. Naomba Mungu neema ya kuwashika. Haleluya. Nijua anapenda mikate sana. Yaani unakuta ya kwamba every day hata ukisema kutoka Monday to Sunday utawekeanga Mungu sadaka ya 100 100. Unaweza kuwa mbele sana kwa sababu unataka uingie level nyingine. Ukija kanisa Sunday unatolea Mungu sadaka ya 700. Na unaweza. Bwana sifa. Mambo yote ni kujipanga, unaambia Mungu. Na saa hiyo unatoa, kuna vile unaambia Mungu, Mungu natoa, nimezitabilia unifanyie jambo fulani. Inawezekana. Bwana apewe sifa.
Vile tu ni kujiamini. Tunakutaka kile dada, unakutaka dada akiona kagua akienda town, anaona hii anachukua, anaona hii anachukua, anaona hii anachukua. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu atabariki vikapu zako. Sasa ni kuonekana ukibarikiwa na Mungu wa vikapu, ni kwa nini upatie Mungu kitu kama unamnyang'anya wenzake? Haleluya. Si ndivyo nilikuwa nikiambia watu wengine kuhusu kutoa fungu ya kumi. Nikawaambia wakati unatolea Mungu tithe yako. Kitambo busi zilikuwa zinahesabiwa hivi, busi za kitambo kwetu kulikuwa na nyingi sana, zinahesabiwa moja, mbili, tatu. Ile ya kumi ikikuwa sahihi iko na shida, iko na homa, inatoa makamasi, hiyo Mungu pea Mungu. Ulikuwa unabadilisha, unampatia ile nono. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Unapatia Mungu kitu kizuri, kitu kizuri. Ndipo naongea leo kuhusu kupatia Mungu kitu kiko na maana. Haleluya. Unapatia Mungu kitu nasikia. Mungu si ulibariki kikapu yangu we. Nitakupatia kitu iko na value. Somebody sema amen. Si kama leo nimeona ya mko smart. Yaani umeenda umeshonesha nguo iko na value hata mbele ya Bwana. Hata kama ikikuchukua unaonekana huo mtu anajua anaabudu akina nani. No usiarara raia. Arogocwo mwathani. In the kingdom of God. Mpaka ujue Mungu wako vizuri. Hata wakati unatolea Mungu kitu, wacha kukuja kuja. Thondeka, toa kitu hivi mbele ya Mungu vizuri, ikisha vizuri. Tia ukuja uguo totarara torarakara niyo. Kama unakasirika, inyoroshe vizuri, kainenda kone. Mungu nimekupatia. Piga Yesu makofi mazuri. Asubuhi ya leo nataka niongee na watu kuhusu Mungu anasema nitabariki vikapu. Haleluya. Hii Kiswahili ilikuja na mbele. Bwana pia sema. Bwana pia sifa. Amen. Kikapu lako na chombo lako na ukania wa unga. Hebu sikia, ukiona kwako unga imepungua kuna shida. Unastahili unga isipungue. Ni Mungu anasema si usome hapo, atabariki uwanda wa unga wako. Mahali unaweka chakula sitabarikiwa. Unastahili nikikuja kwako nitembee mahali hapa kuna unga, kuna mchele, kuna koko, kuna kofi, kuna kahawa, Unauliza mchungaji, haleluya, mchungaji, nataka kutumia nini? Si ni vizuri? Bwana apewe sifa. Yaani wakati washirika wamebarikiwa, you be happy. Si kuna kumbuka tulikuwa tunajipaka ile mafuta ya ng'ombe. Au hamkupitia hiyo brother Mwangi kujipaka ile mafuta ya ng'ombe wakati mmenunua? Haleluya, tumetoka mbali. Inachemshwa, alafu asubuhi ukienda shule unajipaka, ukifika kwa shule unakuta imekauka huku kote. Ile mafuta, si unaiona? Lakini Mungu alitutoa level nyingine, akatupeleka level nyingine. Sisi tukienda kwa shule tulikuwa tunapatana na hizi maganda za maembe. Tunaenda kwanza, unaangalia kama kuna mtu anakuona, unachukua na ile ilikuwa imekulwa na mtu. Na unapika nyumbani, ukifika nyumbani lunch unapata githeri ilipikwa na ni ya mahindi tupu, unaweka kijiko hivi unakoroga, unakuta hata kuma ni shida. Lakini unaweza ona saa hii mtu ako na pride, abarikiwa na gari, fedha anapandisha kioo, hataki kuona watu wa Bwana. Fika hiyo level, tafadhali wadada msibadilike. Somebody sema amen. Hata tukipelekwa na Mungu level nyingine, vile tu unakuwa ukitumikia Bwana, endelea tu hivyo. Bwana apewe sifa. Vile unakuwa ukitumikia Jehova, unaendelea tu, usibadilike in the mighty name of Jesus. Bwana apewe sifa. Piga Yesu makofi mazuri. Sema sitabadilika. Tamka na mdomo wako useme sitabadilika. Bwana apewe sifa. I will stand firm. I will serve God in all my heart. Nitasikia Mungu. Saa zingine ni vizuri kusikia mpaka mbingu. Hallelujah. Nasikia niko na furaha sana. Amen. Yaani unasikia mbingu hata ukiomba saa hii, ukisema amen usitoke pale, sikia mbingu. Mungu unataka namna gani? Paul, kuna watu Mungu anakuja kuangalia. Jana kuna jamaa alikuja pale. Na huyo jamaa tulikuwa tunamwambia akuje church. Alikuwa anafanya kazi nzuri huku. Akaniambia vile ametokewa kwa ndoto na mtu akampata hivi. Kwa ndoto akamtokea. Ukikataa Yesu mtatokewa nini? Haleluya. Mungu anakuja by force by fire. Anakuambia nitapitia hii, ukikataa hivi hivi. Na ile kitu nikiwaombea wasirika, msipretend katika wokovu. Tusimame na utakatifu.
Utakatifu utafunguliwa. Bwana apewe sifa. Kama ule mama alisema, Mungu nilikuwa na mzee wangu alikuwa mcha Bwana na alikuwa anakutumikia na ameenda na watoto wangu wanakuja kuchukuliwa. Elisha alimuuliza, mama, uko na nini? Akasema, mama, mimi niko na tumafuta. Mungu akatumia zile mafuta. Nataka uamini siku ya leo, katika kusimama na utakatifu kuna mambo Mungu in your life, na utakuwa mtu wa baraka na utaenda level nyingine in the mighty name of Jesus. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tunaenda kumalizia, sitaki kuwaweka sana. Tuko Bible study. Bible study ilikuwa na bio. Tulikuwa kwa uga. Hallelujah. Ati washirika wetu wakikaa na utakatifu hawatakosa chakula. Amen. Ambia neighbor, chakula inapatikana sasa. Tukikaa na utakatifu. Amen. Yeah. Ni unaingia hivi unauliza watoto kwanza, I thank God kwa sababu washirika wetu wataingia level nyingine ya kutengeneza timetable. Timetable ya kuku. Kwa nini hamko na furaha? Ni pastor anasema mtatengeneza timetable ya kukula. Monday tutakula githeri. Amen. Tuesday tutakula kuku. Hallelujah. Wednesday nyama na mchele. Na pisha inaitwa pisha, ni pisha. Pisha. Pisha ni ya Saturday. Hallelujah. Nataka niwapeleke level nyingine. Hii kanisa ni ya watu wa Bwana. Na ukiangalia vile madhabahu iko, inakuambia tunatajirika. Amen. Roho ya umasikini inaenda ikiendaga. Na haina nafasi kwa watu wote wameokoka. In the mighty name of Jesus. Sawa, siku ya Thursday tunakula nini? Au ni ya fasting? Aha. Nataka niwakamate. Tutakula kutoka Monday mpaka Sunday. Hii ibada ni nzuri. Hallelujah. Mpaka ukuwe nafasi yako na Mungu, unajinyima. Unasema unaweza kosa kukula leo. Ukiona hata kama ni kuku, Mungu nijaze. Hii kuku nikiona ikipita hata wakipika mimi sitakula. Unajua kwa nyumba huwezi force watu wote wa fast. Bwana apewe sifa. Unakuta wengine wanasemanga wanaumwa na kahasho. Hawezi kaa bila kukula. Mwingine anasema tokasi inanisumbuaga. Sasa itabidi wewe umejazwa. Unasema God, today is my fasting. Hallelujah. My fasting day. Eh? Unasema leo hata nikiona wakipika chapati, Mungu nijaze, sitakuwa na tamaa. Na uwapikie vizuri, na hata hakuna corona supe, hakuna kuangalia, unawapikia na unawashafu. Ukitaka kujua umeokoka ni kushinda majaribu kama hiyo. Haleluya, hii ni nzuri. Bwana apewe sifa. Ukiona una succeed hiyo majaribu, my God, tuseme upike nyama fry na utagusa na umefast, jua unaenda mbinguni. Haleluya. Wacha tuangalie mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukiao juu yako, atawapiga mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Amen. Wakati maadui zako atakupiga na njia moja, Mungu atawapiga na njia saba, lakini ni kwa ule amekaa na utakatifu. Somebody sema amen. Kuna mwimbaji mmoja alikuwa alisema ya kwamba mbareno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai mũnene, ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Ati hii vita sio yangu, ni ya Bwana katika vita zote. Na maandiko tena inasema ya kwamba nitakubariki utokapo. Kama saizi mlikuja church, sasa ni confirmation. Wakati tu ulisema nimeenda kanisani, baraka zilikuanza. Haleluya. Utakapotoka na utakaporudi, baraka za Bwana zitakuwa pamoja nawe. Na niwaambie siri moja siku ya leo. Hebu sikia hii. Kuanga ukijua ni wapi unaenda. Nataka leo tuanze kugundua marafiki. Wakati unatoka church unaendanga wapi? Ni marafiki nani unakuanga nao? Amen. Sisi ni vizuri kujitenga mpaka na marafiki. Wakati unaitiwa dina, mnaenda kukula nini? Aha. Unaweza kuta saa zingine Mahali umeitwa. Unajua niliona mtu mwingine alisema jana ati waini si pombe. Na wacha nitangaze waini ni pombe. Bwana apewe sifa. Ati siku hizi hakuna mtu akunywangi, si zote. Kunywa pombe si vibaya, ni vibaya. Maandiko inasema pombe ikunywe na mtu anayekufa. Haleluya. Biblia inasema ni vizuri, ni kazuri sana ingine ya tumbo ya kuswaka kwa chakula. Na ile kitu inatutesa ni kukosa kuambia ukweli. Haleluya. Kama unataka kunywa, Mungu alitubarikia Waisraeli vitu ngapi? Maziwa, asali na nyama. Wewe ni Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye alisema tunatakana tunakula nini? Asali na maziwa na nyama. Na mimi niongeze samaki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yote niongezee samaki. Saa zingine ni vizuri kujua siri, hata wale watu mnaandamana nao. Unaweza itwa pahali na umeokoka, ukuta wameweka pombe zote, Tusker, ngaskini, ngado zote zimewekwa hapo zote. Wewe useme uitishe kasoda. Hata kama ni kasoda tutaanza kuwa tuna maswali. Kweli kabisa, au hii soda iliwekwa katikati ya kutudanganya mpaka ujue ni wapi unaenda. Kuna mikutano mingine unaweza itwa mahali unakataa kwenda. Bwana apewe sifa. Ya unaambia mimi siingiagi huko, nimeokoka, nimejazwa. Amen. Na unajua hata kama pastor hata kuona, Mungu anakuona. Mungu yakoragwo handũ ho. Mungu anakuwa kila pahali. Na ukienda kusimamisha ahadi mbele za Bwana, Ibilisi anasema huyo usimbariki Mungu. Jana alikunywa waini. Unakuta ya kwamba mambo yako imekwama. Sasa kutoka siku ya leo sema sitatumia vitu za dunia. Hey, hii mtasema sitatumia vitu za dunia. In Jesus name. Hallelujah. Sasa nimeona mmeanza kujazwa. Watu wameanza kujazwa sasa. Hata nikiuliza nani ataokoka, mtaokoka nyinyi nyote. In Jesus name. Hallelujah. Tutabarikiwa. Tunaendelea mstari wa vile maadui watakimbia, tuingie mstari wa 8. Nikienda kumaliza. Inasema hivi, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako nayo itabarikiwa katikati ya nchi utoka nchi ukaapo Bwana Mungu wako. Bwana apewe sifa. Sikuwa nataka kupitisha hapo. Mungu anasema zile vitu zote zitaingia kwa mikono yako, your heart, zitakuwa zimebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kama saa hii Mungu aguse mtu akuandikie check kama ya milioni 1, jambo ya kwanza unaweza fanya nini? Kwa hivyo sasa ni kuongea. Bwana apewe sifa. Saa hii ubarikiwe na milioni 1. Jambo ya kwanza utafanya, brother Mwangi? Haleluya. Utatoa fungu ya 10, ya pili. Na Mwangi unasema nini? Kurudisha shukrani. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Agi, ukipewa milioni 2 saa hii utafanya nini kwanza? Fungu ya 10, ndizo shukrani. Upange mpangilio yako. Haleluya. Huyo ako serious na hiyo maneno. Sinakuja in the mighty name of Jesus. Hakujalishi kule Mungu atapitia, anaweza fanya chochote kwa sababu ni mtoto wake, ampatie na amuinue. Bwana apewe sifa. Karibu my brother. Kuna hali unaweza kuwa unapitia, usikie hali ngumu, usikie umefinyika, lakini kuna Mungu wa wakati mwingine na kuna Mungu anainua watu wake. Bwana apewe sifa. Wakati unaishi ya kwamba umekataliwa, kuna Mungu wa mbinguni anakupenda jinsi ulivyo. Bwana apewe sifa. Ile kitu tunahitaji ni kuamini ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni na kuna Mungu anatupenda na kuna Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba utakaposikia sauti ya Mungu wako atakubariki na baraka hizi zote. Bwana apewe sifa. Na maandiko inasema ya kwamba wakati unapotoka, wakati unapoingia, Mungu mwenyewe ndiye atakayekubariki. Bwana apewe sifa. Ile kitu muhimu sana ni kujikubali na kujua kuna Mungu wa mbinguni anatupenda jinsi tulivyo, na kutoka siku ya leo hatutakataa, hatutaona sisi ni si watu wa maana.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kuna mwimbaji mmoja alisema ya kwamba hivi wimbo ya Kikuyu tafafanua na Kiswahili, akasema nikulina jira nikulina jira nikulina jira iliagera gira nikulina jira nikulina jira nikulina jira iliagera gira kirathi mana kirathi mana nikulina jira iliagera gira nikulina jira nikulina jira nikulina jira iliagera gira. Ati kuna ile njia Mungu anapitianga akienda kubariki watu wake. Haleluya. Kuna hiyo njia ile Mungu atapitia ili akuje akusaidie ukikaa na njia ya utakatifu. Bwana apewe sifa. Ujitenganisha na kila dhambi. Unasema mimi sitakosea Bwana, I will tumikia God, nitatumikia Bwana in all my heart. Sitaongozwa na mambo ya dunia, nitasimama imara, nimtetee Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni mwaminifu na sitajionea haya. Niliwaambia siku moja nitafanya tu kimakusudi. Ukipita kwa barabara nikuambie Bwana Yesu asifiwe, nisikie kama utasema amen. Haleluya. Na ni make sure uko mbali, hata nikuita na jina Gathoni, Bwana apewe sifa, nione kama kwa sababu kuna watu hawajulikani kama wameokoka. Haleluya. Ili watu wajue umeokoka, faa urugamite biũ na utabadilika. Sitabadilika, sitajionea haya. Tena niwaambie testimony moja. Kuna siku moja wakati nilikuwa class 8, nikienda pahali kwa maombelezi nikose kupewa ushuhuda, nilikuwa nakasirika sana. Nilikuwa naandika mpaka karatasi nipewe, wajue nimeokoka. Tunastahili in the kingdom of God, tunachomeka chomeka. Uko na testimony. Haleluya. Naona watu wakitokea wakikuwa na shukrani kanisani, wanasema Mungu niko na shukrani. Unapiga magoti unaombewa. Ule unakimbia kufanya mambo mazuri. Haleluya. Si wakati unaambia tumwende disco, ni wewe huyo. Karibu usahau kufunga nyumba. Mpaka tujue ile mambo tunafanya, tukae na njia za utakatifu. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nataka tujiombee. Sitahubiri tena. Nataka tuambie Bwana atunyorose. Amen. Tunyoro? Nani anakuwa akinyorosa watu? Watoto wananyorosa na nani? Ni baba au ni mama? Hiyo ni kali ya leo. Damaris. Nataka tunyoroshe. Hebu sima ile stima iko pale mwisho. Nataka tunyoroshe. Tunyoroshe ile stima imeniangalia. Nataka uizime. Uizime pale kwa socket. Haleluya. Hivyo. Ya, Bwana apewe sifa. Kwa sababu najua nataka Mungu ataanza kunyorosa watu. Nani anataka kunyorosa na Mungu? Amen. Ule mwisho hataki kunyoroshwa. Haleluya. Unataka unyoroshwe na kiboko gani? Haleluya. Kama utoangi sadaka, waambie Mungu akubariki na sadaka. Amen. Kama utoangi fungu, waambie Mungu nisaidie, usinyorose sana, unyorose tu kidogo kwa sababu Mungu nimekula pesa zako. Bwana apewe sifa. Mungu alikubariki hukumletea shukrani. Mungu uninyorose polepole. Haleluya. Kanisa unachelewagwa, Mungu uninyorose tu polepole polepole. Haleluya. Ukosa kukujaga kanisa ovyo ovyo, unafua nguo Sunday, Mungu uninyorose polepole. Haleluya. Si unajielewa? Hii ni kali. Bwana apewe sifa. Amen. Ulienda mahali ukadanganya, ukasema uko Githurai na ulikuwa kwa nyumba. Mungu uninyorose polepole. Haleluya. Ulienda mahali ukakutana na mtu, ile maneno mliongea, unajua kweli kabisa ulimdanganya. Unyoroshwe polepole. Haleluya. Ulidanganya pasta, Mungu akunyorose polepole. Sasa mimi nataka upembeleze Mungu, umwambie Mungu hata kama utaninyorosha, uninyorose tu polepole tafadhali. Najua shule tulikuwa tunapigwa hizi za nyuma, na saa hiyo kinyasha iko na mazimo.
Na mbio lala. Kwa bahati nzuri ni yule alikuwa ameongeza hiyo kinyasa ngozi ingine nyuma. Nao wasichana walikuwa wanachapa huku kwa miguu. Eh? Unaona kasichana kakirukaruka. Sasa sijui Mungu atakuanzia wapi. Tusimame na miguu. Haleluya. Nataka tujiombee, tuambie Bwana tuko hapa, atusaidie. Sitawaingiza kwa worship, nataka tu tujiombee. Nisikie watu wanajiombea, wanaambia Mungu, Mungu usituhukumu. Tumefanya dhambi, tusaidie tukae na utakatifu. Twende mbele za Bwana. Rika baganda bashada, reke babuzeke tamaganda. Jehova nakutukuza na kuinua. Nasema ni asante kwa ukali huu. Hapa tumefika ni neema yako. Tumelinua jina lako. Kubali utusamehe dhambi na makosa. Mahali tumepotoka katika njia zako Bwana, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu. Rika maganda bashada na baburia, reke baganda bashada, reke baganda bashada, rika babuzoko limayanda. Jehova, tuko mahali hapa Bwana, tunalinua jina lako, tunasema ni asante. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, na kutukuza ninakuinua, nasema ni asante kwa ukali huu. Rika maganda bashada, reke babuzeke limayanda. Naomba siku ya leo Jehova Mighty ukatawale, ukaonekane mahali hapa. Kila mmoja wetu ameingia na mlango huu, maisha yake ikabadilike. Mahali alikataliwa akubalike Bwana, mahali ako na uchungu ukamuondolea ile uchungu Bwana. Na nena uponyaji siku ya leo, unaponya watu wako, hawatahangaika, hawatateswa, hawatafinyika. Utatawala Bwana, utaonekana siku ya leo katika jina la Yesu. Reke maganda bashada, rika babuzanda rabaganda, rika maganda bashada rabagoria. Oh, mahali tumefanya dhambi Baba tusamehe, mahali tulijituma tukajiongoza tusamehe Bwana, ili Baba tukubalike mbele zako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa nguvu zako Bwana, tunasema ni asante. Umefanya mambo makubwa, umefanya ishara. Reke maganda bashada rika babuzeke ribaganda, tusamehe mwana wa Mungu. Oh, Ngai wa moyo, tusamehe, tusamehe. Tunasema ni sorry Ngai, tusamehe Bwana, samehe watoto wetu, samehe wazazi wetu, samehe nchi yetu Bwana, mahali tulidanganya katika nchi ya Kenya Baba tusamehe, ili tukubalike mbele zako. Samehe wachungaji, samehe wachungaji wote. Reke maganda bashada, wengine walienda wakachukua mali ya dunia. Baba tusamehe siku ya leo. Wengine walidanganya, wakadanganya watu wa Kenya, wakawa na hasira. Baba tusamehe kwa sababu ya makasiriko. Tusamehe Bwana wa mabwana, mahali tulidanganya, mahali tulichukua mali. Oh, reke maganda bashada, Baba tusamehe siku ya leo katika jina la Yesu. Reke maganda bashada, tusamehe Bwana wa mabwana, tusamehe my Redeemer, tusamehe Abba Father, Baba tusamehe. Shakarabaganda bashada, tabia Bwana, tabia Baba akusamehe mahali ulijiogosha, waambie Bwana akusamehe katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie wakati tuko Baba tusaidie, tusaidie Abba Father, tusaidie Mungu wa mbinguni, tusaidie my Father katika jina la Yesu. We worship you mighty, we worship you Abba Father, we worship you my Redeemer. Tunasema ni asante kwa ukali huu tunafika. Baba tusamehe, ambia Bwana akusamehe. Reke baganda bashada, rika baganda bashada, reke baganda bashada. Naachilia nguvu za Bwana, naachilia neema ya Bwana mahali hapa. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanasamehewa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanaenda level ingine katika jina la Yesu. Reke baganda bashada. We worship you Lord, we worship you mighty, we worship you Abba Father. Hakuna Mungu kama wewe. Ulikuwa na mitume na manabii na wote waliokutumainia hawakuaibika Bwana. Hatutahaibika, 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 hatutahaibika. Karababu shandarabaganda Oh my God, my Father, we worship you, Lord, we worship you. We give you all glory. Tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante Jehova. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye mighty, wewe ndiye Abba Father. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Utakuwa na ushindi wa Bwana, utakuwa na manukato mazuri kwa sababu wewe ni Bwana. Kumbuka wazazi wetu Bwana, mahali walifanya dhambi wakituzaa, tunaomba msamaha. Mahali walijiongoza wakifanya biashara, wakafanya biashara zingine hazikuwa halali, Baba tusamehe. Oh my God, my Father, tusamehe katika nchi ya Kenya, tusamehe my Redeemer, ili tukubarike Bwana, tukubarike Jehova. Abba Father, we worship you, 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 Lord. We worship you, we worship you, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, my Redeemer. Thank you, Jehovah Mighty. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Tuko hapa Bwana Yesu, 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 haleluya, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, haleluya. Jehova, tuko hapa nyumbani mwako, tunakutambua Mungu wetu na Baba yetu. Ulimwaga damu tukapatikane, tunasema ni asante. Tuko hapa tukaliinue jina lako, tuko hapa tukasema wewe ni Jehova, tuko mahali hapa tukasema umeinuliwa, tunasema wewe ndiye Baba yetu. Jehova, umenena kitabu ya Kumbukumbu la Torati ukasema ya kwamba wote atakaposikia sauti ya Mungu Baba atabarikiwa wakati atokapo, atabarikiwa vikapu zake, atabarikiwa. Maadui watakuja na njia moja, utawapiga na njia saba. Tusaidie kusimama na utakatifu, tusaidie Mungu wa Israeli kunyenyekea na kujua wewe ni baba yetu. Jehova, tunasema ni asanti. Kwa umbali huu tumefika, tunasema ni asanti. Umekuwa nasi kutoka Januari, saa hii tuko mwezi wa 10, tunasema ni asanti. Tumekuwa na Bwana wa Bwana. Kama kuna mahali tulifanya dhambi ukawa na hasira, tusamehe. Tumeomba msamaha kwa sababu ya nchi ya Kenya. Baba, tusamehe kwa viongozi wetu, mahali tumenung'unika, mahali tumetukanana, mahali tumeongea kinyume. Mungu wa Israeli, tusamehe. Nisori Ngai, tusamehe Bwana, tusamehe ili tukubalike. Naomba msamaha kwa sababu ya watoto wadogo. Oh my God, wasichana wote na vijana wa kutoka miaka 30 kuteremka, naomba msamaha katika jina la Yesu. Miaka 40 kuendelea mpaka 50, naomba msamaha Jehova. My God, my Redeemer. Wazazi wa kutoka miaka 70 hata 80 kuendelea, naomba msamaha wa dhambi katika jina la Yesu, ili Mungu tuponye. Unasema tukiwa na dhambi zetu utatusamehe. Samehe watu wako Jehova. Naomba msamaha kwa Jesus the King Gospel Ministry. Utusamehe Bwana, tukubariki. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru, tuseme amina. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Thank you, Holy Spirit. Nyang'anya hiyo kitu mtoto wako nayo. Bwana apewe sifa. Ah, God is so faithful na ako na mpango mwema. Nataka usalimie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba la Bwana. Mwambie ako smart. Mwambie ako smart, anapendeza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.